Mahakama ya Kisutu imemhukumu Cosmas Chacha mwenye umri wa miaka 45 kifungo cha miaka 15 jela baada ya kupatikana na hatia ya kuwakeketa watoto wake watatu. Chacha, mkazi wa Kivule, alikuwa akikabiliwa na makosa matatu ya kuwakeketa watoto wake wenye umri chini ya miaka 18 Disemba mwaka 2019 na kuwasababishia maumivu makali sehemu zao za siri. Hata hivyo, mshtakiwa atatumikia kifungo cha miaka 5 kwa kila kosa, akihukumiwa miaka 5 na adhabu hiyo inakwenda kwa pamoja. Pia mahakama hiyo imemhukumu kulipa fidia ya shilingi milioni 1 kwa kila kosa. Hukumu hiyo ilitolewa jana na hakimu mkazi mwandamizi Rashid Chaungu baada ya kumtia hatiani mshtakiwa huyo katika mashtaka matatu yaliyokuwa yakimkabili. Akitoa hukumu hiyo, hakimu Chaungu alisema ameridhika na ushahidi wa mashahidi 6 uliotolewa na upande wa mashtaka pamoja na vigezo vitatu pamoja na vielelezo vitatu ambavyo ni PF3. Akipitia baadhi ya ushahidi, hakimu Chaungu alisema Bwana Chacha aliandika barua kwenda kwa ofisa ustawi wa jamii akiomba apatiwe watoto wake waliokuwa wakilelewa katika kituo cha SOS Children kilichopo Sinza wakati wa likizo ili waende kumsalimia bibi yao aliyopo Tarime mkoani Mara. Watoto hao walikuwa wakilelewa katika kituo hicho baada ya mama yao mzazi kufariki dunia. Na hakimu Chaungu alisema Disemba 8 mwaka 2019 aliwachukua watoto hao na kuwapeleka nyumbani kwake eneo la Kivule ambapo alikuwa ameenda sehemu ya kufanyia tohara hizo. Hakimu Chaungu alisema mshtakiwa ana haki ya kukata rufaa kama hajaridhika na hukumu iliyotolewa. Awali, wakili wa serikali Esther Martin aliomba mahakama itoe adhabu kali ili iwe fundisho kwa watu wengine. Kabla ya hukumu hiyo, mshtakiwa aliomba mahakama apunguziwe adhabu kwa kuwa anategemewa na familia yake.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.